Ukiachana hiyo issue bana, issue nyingine ni ya Baddest. Baddest bana, inasemekana kwamba alikuwa anatembea na yani anatembea, umeona na mpenzi wa producer mwenzie ambaye ni S2Kizzy anaitwa Treni, sawa eh? Yeah, so ameikanusha hiyo story vikali sana na amesema kwamba hajawahi kutembea na mwanamke wa mtu yoyote. So aliyekuwa mpenzi wake alikuwa ni wa kwake peke yake, alikuwa share na mtu yoyote bana. Anazungumza kupitia E-News EastAfricaTV, Baddest.
Niko single na maisha yanaendelea. Anyway, Baddest, mtu mbaya kabisa. Niambie, fresh?
Kama kaa
Hivi huwa unaangaliaga nini wakati unaandika single pamoja na kuzipa majina nyimbo zako?
naangalia content sana. Yeah, nazingatia sana content.
Okay.
Yeah.
Content yako ina base wakati, wewe mwenyewe, maisha yako, watu au nini?
Wakati sana.
Okay. Watu wengi sasa hivi wako single eh?
Wengi sana. Although ukipita status unaona watu wengi sana wako single. Asilimia kubwa watu wanalalamika sana kuhusu mahusiano. Yeah.
Lakini ni kwa watu maarufu tu au hata maisha ya kawaida ya binadamu wengine?
Watu wote wanalalamika sana kuhusu issue ya mahusiano, imekuwa issue ngumu sana. Kila mtu analalamika, kaumizwa, sijui kafanya nini. Kwa tukaamua hao ambao wanaumizwa ngoja tuwaimbie nyimbo yao. Yeah.
Kwenye uchunguzi wakati tunaandika ngoma yetu ili tuweze kwenda na mistari na wakati, tulikuwa tunagundua kwamba nini labda kinapelekea usingo mwingi.
Mimi nahisi kutoelewana tu. Mahusiano mengi watu wanakutana watu aina mbili ambao hawaelewani.
Okay.
Kutoelewana. Kutoelewana mnapigana chini. Yeah.
Yaani kutoelewana kwamba hamjuani, kwamba huyu anataka nini, yule anataka nini.
Tunachukuana tu, tumekutana madisco wapi, tunachukuana, tunaanza mahusiano, tumechukua mahusiano mengi yanaanzia sehemu za ajabu ajabu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kumbe yule mtu uliyemchukua sio sahihi kwako.
Okay, sio type yako.
Inawezekana.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa hilo basi tunatakiwa tufanyeje labda? Kwa sababu wewe ni msanii pia unatakiwa uelimishe jamii ulichokigundua kwenye tafiti zako. Tunatakiwa tufanyeje sasa?
Nyimbo inaitwa Single, inatakiwa mtu ukisikiza nyimbo ya single ataelewa inatakiwa uweje.
Mimi kwa sababu nilichokiona ni kwamba unafurahia kuwa single kwenye ile nyimbo yani.
Na enjoy. Na enjoy kuwa single.
Yaani unawashauri watu wawe masingo ili tuweze kugonge.
Yeah. Siwashauri. Naongelea walioko single. Sijawashauri watu ambao wako kwenye mahusiano. Kuna watu wapo kwenye mahusiano wana enjoy. Ila mimi kwenye usingle na enjoy.
Okay.
Yeah.
Au hisi kwamba kuna watu unawahamasisha sasa waje kwenye usingo kwa sababu wewe una enjoy kama msanii?
Kama atapenda muda wote aje kwenye usingle. Yeah.
Hivi kwani uko single?
Yeah, niko single.
Bwana.
Niko single.
Mimi nimeambiwa wakati unaingiza hiyo ngoma pale kwa Touch kuna mtu ulikuwa umeongozana naye.
Kwa touch ngoma nimefanya kwa Gachi.
Kuna ngoma fulani. I mean Gachi, yes.
Gachi.
Wakati unaenda kuifanya kuna kiumbe uliongozana naye.
Hapana, sio kweli.
Bana mlikuwa mnashinda naye studio, hebu acha mambo yako.
Hapana, sijashinda na mtu studio.
Au upo single bwana wewe?
Sijashinda na mtu studio, niko single na ngoma ndo hiyo ndo single.
Yule ni msanii wako?
Nani?
Yule ambaye huwa mara nyingi unakuwaga japo ukiwa na mabodi.
Yule naye yule pale anakuwa njoo njoo njoo.
Yule ni nani yule?
Huyu ndo nakuwa naye mara nyingi na rekodi muda wote huyu hapa. Mshikaji ndo nakuwa naye huyu hapa.
Wewe ndo msanii wake?
Ya, mi ni msanii pia na ni ananisupport, yes.
Okay.
Na hata kama rekodi alikuwepo au na Sarafina pia niliimba naye alikuwepo.
Okay.
Yeah.
Ndio ambao ulikuwa unaongozana nao sana.
Yeah.
Ikawaje ukapenya ukaenda kwa demu wa mshikaji wako? Producer mwenzio?
Sitembei na demu wa mshikaji wangu yoyote. Niko single na enjoy. Yeah.
Kwa wale ambao wanasambaza maneno yao huko mtaani.
Kawaida watu kuongea maneno. Tayari sasa hivi tunaonekana kwenye kamera, kwa hiyo mtu anaweza kukuzushia chochote kawaida.
Nasikia wewe Mnyamwezi sana.
Mimi
Yaani licha ya kwamba ulianza kuhiti ukiwa Iringa, ila umekuja Dar, I mean Mbeya, umekuja Dar, umefunika, umefunua, umetawanya.
Mbeya bana. Mbeya. Sio kweli bana. Kutawanya nini kwenye ngoma? Kwenye ngoma kweli napeleka.
Sio kwenye ngoma bwana, huku watu wanapelekewa moto.
Ngoma ni single. Huyu mtu unayemsema ndo huyu hapa mwanangu ambaye tunashinda naye muda wote.
Achana na huyu mwanao. Yaani yule mtu ambaye wewe umekuja kufanya ubaya kwenye mahusiano ya producer mkubwa kabisa hapa Bongo. Afu wewe mwenyewe producer mkali eh?
Mimi hicho kitu unachokiongelea mimi hata sikijui. Ila mimi producer mkali tu.
Sana.
Yeah.
Lakini hujamproducia mtu mkewe.
Ameniproducia mimi hapa rafiki yake.
Labda mke kama anaweza kuwa kiume fresh.
Ah ah.
Hapana bana, huyu bana. Bana, ngoma yetu mpya inaitwa Single, iko YouTube pale, nimeimba na Sarafina. Yeah.
Yaani wewe wenzako wanalilia wako single, umesababisha wamemwagwa, alafu wewe unafurahia.
Mimi niko single, sasa nafurahia nini?
Au bwana single bwana.
Niko single na enjoy.
Alafu mimi nasikia kwamba unyamwezi wako, yani unyamwezi wako.
Ndio unaopelekea kwamba mchizi kawekwa pembeni.
Kwani mchizi gani tena jamani? Mimi sijui chochote kuhusu hizo issue.
Mimi siko tayari kupromote mtu hapa, lakini mimi ninachojua ni kwamba wewe bwana Baddest umefanya mauaji.
Mauaji, watu wanaweza kushtuka kwenye kamera.
Yani kwamba kuna demu wa mtu ushamla.
Sijawahi. Sijawahi kutembea na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano.
Okay. Hivi huna kiki, huna skendo, na muziki wako umehiti bila hivyo vitu vyote. Unajisikiaje unapoingizwa kwenye issue ambazo wewe mwenyewe unasema hujafanya?
Sijafanya na bado sina kiki, sina skendo yoyote. Na huwa sitegemei sana hizo kwenye muziki wangu. Yeah.
Sasa unajisikiaje unapoingizwa kwenye issue ambazo wewe mwenyewe unasema hujafanya?
Kawaida, unajua tayari ushakuwa icon, kuna sehemu umefika. Kwa kawaida kuna maneno mengi utayasikia, tunapotezea tu.
Kwa hiyo kwa mwana yoyote ambaye anahisi kwamba wewe demu wake ushamla unamwambiaje?
Kwa maswali yako.
Sasa si tunaongea.
Hakuna mwana ambaye mimi nimemla demu wake, hayupo. Hayupo. Mimi
Na kama ulikula demu alikuwa single.
sijawahi kuchukua demu wa mtu. Sijawahi. Mimi ukiniona niko na mtu ujue ni mtu wangu mimi, sio mtu wa mtu.
Na wale mademu ambao okay.
Ni mtu wangu mimi.
Yani umemkuta akiwa peke yake.
Ukija kuniona niko na mahusiano, niko na mtu, ni mtu wangu mimi, hana mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi kwamba umemlia demu wake, ajue wewe una demu wako.
Sina demu wake, sijamlia mtu yoyote demu wake.
Okay.
Yeah.
Wewe upo single kwenye mahusiano yako.
Nipo single kwenye mahusiano yangu. Upo single kwenye mahusiano?
Yaani upo single kwenye mahusiano yako.
Mimi nipo single, sina mahusiano.
Kwenye
Nikija kuwa na mahusiano nitakuja kuongea kwenye kamera.